Ambapo hivi karibuni bara la Afrika limejikuta katikati ya mjadala mpana wa kisiasa na kijamii kufuatia mikataba ya baadhi ya serikali zake na Marekani ya kuwapokea wahamiaji waliokataliwa kuendelea kuishi nchini humo. Uganda imekuwa taifa la karibuni kuingia makubaliano haya ikifuata nyayo ya Eswatini, Rwanda na Sudani Kusini, huku mataifa mengine yakitajwa huenda yakafuata. Lakini je, mikataba hii imeleta manufaa kwa mataifa hayo au inafanya bara hilo kuwa dampo la wahamiaji wasiotakiwa nchini Marekani? Huo ndio mjadala wetu utatuama hapo, na katika njia ya simu nitakuwa naye Kasim Kaira, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Uganda, na kutoka London tunaye Omar Jumbe, msemaji wa zamani wa shirika la kimataifa la uhamiaji IOM, watakaotuchambulia kwa undani mustakabali wa mikataba hii, athari zake kwa jamii na nafasi ya Afrika katika siasa za kimataifa. Karibuni sana.
Asante sana kutoka London, Jumbe hapa.
Na kutoka Kampala
Ni Kasim Kaira hapa pia.
Asante. Nikianza nawe Kasim, Uganda tayari ina idadi kubwa ya wakimbizi barani Afrika. Je, unadhani hatua ya serikali kukubali mpango huu ni kwa maslahi ya wananchi au ni kuna shinikizo kutoka Marekani?
Kama unavyosema, kwa kweli Uganda imekuwa nchi ambayo inapokea wakimbizi kutoka mataifa mengi barani, hasa barani Afrika, Sudan Kaskazini, Sudan Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Burundi na kadhalika. Lakini Uganda katika siku hizi za hivi karibuni, serikali yenyewe, serikali ya Rais Museveni, imekuwa inakutana na shinikizo kubwa kutoka mataifa ya magharibi kutokana na ukiukaji wa haki za binadamu na kadhalika, na hali ya kisiasa, na hasa kuelekeza uchaguzi mwakani ambapo wengi wanatazamia kwamba huenda uchaguzi huu ukawa ni wa nguvu kabisa. Serikali ya Joe Biden, rais aliyetoka, rais mstaafu Marekani, ilikuwa imeweka shinikizo kubwa kwa serikali ya Uganda kutokana na hizo ukiukaji wa haki za binadamu, hasa kwa upande wa upinzani. Watu kadhaa wamewekewa vikwazo, ikiwemo spika wa bunge la Uganda ambaye hawezi kusafiri sasa kwenda Marekani na kadhalika. Na kwa hivyo mkataba huu unaonekana kama njia moja ya kuweza kufungua mipaka hiyo, kwa sababu Uganda itakuwa inatarajia nini katika kupokea wakimbizi hawa? Huenda ikawa ni njia moja ya kufungua kutoa kule kukaza ama vikwazo ambavyo vimekuwa vimewekewa Uganda kwa njia moja. Pili, huenda ukawa kuna maslahi ya kifedha. Mkataba wenyewe utakuta kwamba waziri mdogo wa mambo ya kigeni wa Uganda kwanza alikuwa anakanusha kwa waandishi wa habari kwamba mkataba huo haupo, lakini katibu wa wizara hiyo hiyo moja akaja kujitokeza na kusema kwamba tayari kuna mkataba, kumaanisha kwamba mkataba wenyewe umekuwa na team special ambayo imekuwa inakabiliana ama inajadiliana katika mkataba huo, na sio kila mtu ndani ya serikali. Hasa ukiangalia kama bungeni kumekuwa na upinzani mkubwa kwamba mkataba huu haujazungumziwa ndani ya bunge na hivyo kuweza kupitishwa. Lakini maslahi ya Uganda hasa labda kifedha, lakini kidiplomasia zaidi, naona hiyo ndio imepelekea uamuzi wa Uganda kuweza kuingia katika njia hiyo.
Utashikilia hapo. Nikija kwako Bwana Jumbe, kwa uzoefu wako tu na IOM, ni vigezo gani huangaliwa kabla ya mataifa kufikiana makubaliano kama haya, na ni nini kimefanya hoja hii kuvuta nadhari ya kimataifa?
Naam, asante sana. Kwa upande wetu, kwanza kabisa huwezi kuzungumzia vizuri haya yanayoendelea kwa sababu vipengele vya makubaliano haviko wazi. Inaonekana kama kila kitu kinafanywa gizani. Kwa hiyo hilo pekee ni tatizo, kwa sababu watu wote wa human rights, watetezi wa haki za binadamu kusema kweli wamekataa na wamekashifu jaribio hili la kuwahamisha au kuwafukuza watu kiholela, wakimbizi au wahamiaji. Hao ni wahamiaji wasio na idhini, na hatuwaiti wahamiaji kama mnavyosema illegal migrants, wahamiaji haramu. Kwetu sisi hilo hatusemi hivyo, sio istilahi katika mambo ya uhamiaji, awe ni wahamiaji wasio na idhini, unauthorized migrants, au wahamiaji wasio na hati, undocumented migrants, au wahamiaji wasio rasmi, irregular migrants. Kwa hiyo naomba mtumie majina hayo kwa sababu kusema wahamiaji wasio halali, kutokuwa halali, illegal, ni istilahi ya kisheria. Kwa hiyo ukishampa mtu jina illegal, ndio maana serikali zetu zinawafanyia kila wanavyopenda, kwa vile tayari washabandikwa jina la illegal, yani haramu. Kama Waingereza wanavyosema give a dog a bad name and they are hungry. Kwa hiyo tumieni maneno haya, wahamiaji wasiokuwa na idhini au wasiokuwa na hati. Sasa sisi tunasema kwanza, kipengee kikubwa katika uhamiaji ni protection, ulinzi wa wale wahamiaji. Je, katika hili kutakuwa na ulinzi wa hao wahamiaji? Manake kwanza wakija katika nchi hizo ambazo zinakubali kuwapokea, watatendewa kama nani? Kama wananchi wa nchi ile au kama wananchi wa nchi waliotoka ambayo ni Marekani au
Hivyo Bwana Jumbe, kwa maneno yako mafupi, kuna ishara ya kukiukwa kwa haki za binadamu licha ya wahamiaji hao kuwa hawana nyaraka?
Bila shaka, bila shaka, hata kama hawana nyaraka, kwa sababu ukisema mtu ni haramu, uharamu huo unatoka wapi? Mtu hayuko haramu hapa duniani kabisa, katika mahali popote pale. Haya mambo yote ya passport na immigration yameanza kama karne mbili tu zilizopita, kulikuwa hakuna passport.
Naam, asante sana, nitarejea kwako.
Naam.
Kasim, kwa nini mikataba hii inaonekana kulenga zaidi mataifa yanayoendelea kama vile Uganda, Eswatini na Sudani Kusini na si mataifa yaliyoendelea kama Ujerumani, Uingereza ambao pia ni washirika wa karibu wa Washington?
Kwanza kabisa kuna hayo maslahi ya kiuchumi ambayo huenda labda katika mataifa yaliyoendelea kama Ujerumani kama mfano uliotumia, inakuwa hayana haja ya hayo manufaa ya kifedha. Lakini pia pili, ni kujaribu kuzuia watu hawa, yani wahamiaji ambao Bwana Jumbe amesema kutumia wahamiaji haramu ni ile wahamiaji wasio na idhini, lakini kujaribu kupunguza idadi ya watu kujaribu kuelekea maeneo hayo. Utakumbuka kwamba kulikuwa na mkataba ingawaji haukuweza kuendelea kati ya Rwanda na Uingereza, ambapo wahamiaji walikuwa waomba hifadhi walikuwa wataletwa nchini Rwanda, na Rwanda ilikuwa imeweka masharti kwamba wahamiaji hao hawawezi kuwa ni wahamiaji kutoka mataifa jirani ya Rwanda, na kwa hivyo ingekuwa ni watu kutoka kama Maalbania mfano, Iran, Afghanistan, kuja kuletwa maeneo kama haya. Kwa kweli, ikiwa wakimbizi wengi, wahamiaji wengi wanakuwa wanatafuta ni maslahi ya kiuchumi, kutafuta ajira na kadhalika, itakuwa labda kuletwa katika mataifa haya huenda ikazuia watu ama wahamishaji watu haramu kuweza kuwa, yani traffickers, kuweza kuleta watu hao, kwa sababu nani ambaye atataka labda kuja nchi ya Afrika? Lakini kuna shida nyingine pia kwamba kuna kama kimchezo fulani. Kumbuka mkataba uliokuweko kati ya Israel na Rwanda kuhusu wahamiaji kutoka Eritrea ambao walikuwa wameenda kuomba hifadhi Israel. Waliletwa Rwanda, wengi wao wakaingizwa Rwanda. Rwanda ikapata maslahi kutokana na hali hiyo, ilhali karibu takriban 95, samahani, 95, asilimia 95 ya hao wahamiaji wote wameingia Uganda na wengine kutafuta hata hifadhi kwengine kama Uingereza na kadhalika. So hapo kuna kitu ambacho kwa mataifa hayo kuna shida kwa kweli, lakini ni rahisi mataifa haya kutumia uchumi, yani maslahi ya kiuchumi kuweza kuyashinikiza kuchukua watu hao.
Kasim, naomba ushikilie hapo, twende upande wa pili wa studio. Mwenzetu Saumu Njama amekuwa akifuatilia maoni ya wafuatiliaji wetu, pengine wana maswali.
Ya, niko hapa katika maoni na kunao ambao wanatilia mashaka swala hili. Onesmus Mbisi anasema hiyo ni tamaa ya viongozi wa bara la Afrika kujipendekeza kwa mataifa makubwa, wanajua wana fungu lao. Lakini Mbaga Karimu ameuliza swali, anasema hakuna uwezo wa Marekani kuwatengea eneo watu hao, ilikawa ni eneo lao maalum. Ni swali lake hilo. Alafu Isa Joel ameuliza kwani hawa watu hawana makwao?
Haya, maswali hayo tumeyasikia kutoka kwa wafuatiliaji wetu, tukianza nawe Bwana Jumbe.
Kwa ufupi sana.
Naam, Kwanza hawa lazima tufahamu kwamba wanaondolewa au wanafukuzwa na Trump kwa sababu zake za kisiasa na wala sio kwamba hawa ni wote ni wahalifu. Kwa kweli wahalifu labda ni ile kundi la Tren de Aragua inayoitwa hilo la kutoka huko Venezuela. Kwa hiyo ukitazama aina ya wahamiaji wenyewe wengi ni katika kutoka nchi za kusini, kusema kweli huwezi kumkuta mzungu kwa mfano anahamishwa, ingawaje yani kama kusema wazungu hawafanyi makosa pia kule nchini. Kwa hiyo ndio hapo sasa tunakuwa na matatizo na huu ufukuzaji wenyewe ni wa kibaguzi au kusema kweli kuna sababu maalum. Watu wanaweza kufukuzwa katika nchi, lakini ni kwa mipangilio maalum ambayo inakubaliana na haki za binadamu, haswa kubwa ni dignity, wawe na heshima ya kibinadamu.
Naam, kwa wote Marekani itafaulu mpango huu? Maanake tumeona Uingereza ilifanya, lakini mwisho wa siku haikufaulu. Itafaulu? Na je, ikifaulu haya mataifa ya Afrika yataweza kumudu mzigo huu? Kwa kifupi sana, nikianza na Kasim.
Lakini kufaulu labda ni hilo ndilo swali kubwa zaidi, na jibu rahisi ni kwamba haitoweza kufaulu, haitaweza kwa sababu kuna vizingiti, kuna vitu vingi ambavyo viko katikati hapo. Kuna hawa wenye kuhamisha watu haramu, yani human traffickers, ambao ni biashara kubwa kabisa ya mabilioni na kadhalika, au wataendeleza kazi hiyo. Lakini na kwa mataifa haya yenyewe kwamba ikiwa wataweza kuwamudu watu hawa na kuweza kuwawekea hali ambayo itawezesha kuendeleza maisha yao katika mataifa haya, ni swali kubwa ambalo kwa kweli sio rahisi kujibu.
Bwana Jumbe, kwa ufupi sana, kwa neno moja tu, je, njia gani mbadala inaweza ikafanyika katika pande zote tatu, wahamiaji, Marekani pamoja na mataifa ya tatu yanayopokea wahamiaji hawa?
Mimi pia nitamuunga mkono Kasim kwa imegeuzwa kuwa ni silaha, lakini kunawezekana kufaulu katika uhamiaji, na kusema kweli madola mengi hata Marekani yenyewe imefaulu kwa sababu ya wahamiaji. Na usi wa wahamiaji Marekani isingekuwa hapa ilipo leo. Kwa hiyo hata naam.
Nashukuru sana msikilizaji na mtazamaji, hadi hapo ndio tumefika mwisho wa mjadala wetu, ambapo tulitamani kuendelea zaidi. Tulikuwa tunaangalia huu usafirishaji au ufukuzaji wa Marekani wa wahamiaji haramu kupeleka katika mataifa ya tatu, na katika mjadala huu nilikuwa naye mchambuzi wa masuala ya siasa na mwandishi wa habari kutoka kule mjini Kampala, Kasim Kayira, lakini pia kutoka kule London nilikuwa naye msemaji wa zamani wa shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM. Asante nawe Njama, asante sana.